Anawekwa chini, ni foul. Cristóvão Paciência Mabululu, mchezaji wa zamani wa Petro de Luanda Al Ittihad, ambaye alicheza michezo mingi takriban 81 na kufunga mabao 40, miongoni mwa wachezaji hatari mno. Sababu anakwenda kucheza Ahli Tripoli. Jaribu kunyanyua mpira mmoja mrefu huku, unacheza nafasi tena katika lango la timu ya Simba. Christopher Paciência Mabululu, nilikuwa namzungumza punde tu. Mabululu Cristóvão Paciência anawastua Simba hapa, anawastua Simba. Ulipigwa ule mpira wa adhabu ukaenda kurudishwa kati. Che Malone Fondoh, pengine malengo ni kucheza na mlinda mlango Musa Kamara, lakini ukaenda kumgonga Abdul Razak Hamza na kutoa nafasi kwa Christopher Paciência na kuweka mpira ndani ya lango la Simba. Mnyama anatanguliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wameamka wote huku. Joshua Mutale anawekwa chini, ni foul. Simba wanatafuta jambo ili kuweza kulevo. Jean Jaleo kapira moja mrefu huku, unacheza tena mpira, nafasi tena, mnyama ameamka, mnyama ameamka. Simba wana level scoreboard, Simba wana level scoreboard. Hii ni safari ya kuzimu sasa, kama wanaionja Ahli Tripoli. Wanakaribishwa katika tanuri la moto, wanakaribishwa Benjamin Mkapa, wanakaribishwa bandari ya Dar es Salaam. Kibu Dennis Prosper anawaambia wana Simba sio kinyonge, amkeni, simameni, shangilieni. Ulisetiwa ile na Che Malone Fondoh, akaenda kucheza ule Kibu Dennis Prosper anawaambia yuko wapi Ayman Etihad Abdullah. Simba wana level scoreboard kama ilivyo katika michezo mingine tu. Wanakaribishwa tena Ahli Tripoli, wanaambia bado mambo yakiwa yanaendelea, bado shughuli ndio kwanza inaanza, bado ndio kwanza Afrika itakuwa inashuhudia mnyama, zile sharubu zikiwa zimesimama huko Simba kilevo scoreboard bao 1-1. Jean Charles mpira wake ulikuwa kuchezwa ule vizuri na Shafo Dabalon, Kibu Dennis Prosper, Ayman Abdullah akaenda kuokota mpira ule katika moto, unaweza kusema hivyo. Fadlu Davids mikono yake ikiwa inaonyesha na sura yake kwamba Simba ameamka. Simba 1. Mohamed Hussein, dakika 4 zikiongezwa kabla ya kwenda half time. Kibu Dennis Prosper na boli jaribu kunyanyua kwa Jean Charles, Kabzul Sand Masud, Teremanzi, Murad Haidhili, Leonel Ateba, Ateba! Leonel Ateba Mbida, راجل كويس جدا، راجل محترم جدا. هذا حلودي في الميدان Benjamin Mkapa. Kocha leo amechuchumaa, pumzi ya moto ikiwa inaendelea katika tanuri la moto. Ahli Tripoli, jioni ya simanzi kwao, jioni ya moto kwao, jioni ya salamu kule Tripoli kwao. Wanakutana na mnyama Simba, wanaliwa na Simba, wanachomwa na Simba, wanagaragazwa na Simba. Leonel Mbida Ateba, tazama Simba waliuchukua ule mpira taratibu tu. Leonel Ateba alikwenda kumwangalia goalkeeper Ayman Altihal Abdullah, uko wapi? Wamekaa upande wa kushoto, akasema na kufunga mwanangu, na kufundisha jinsi ya kudaka, anauweka mpira ndani ya kamba. Simba Asad al-Ghaba, la Asad al-Ghaba isajil fi al-mubarat al-yawm Benjamin Mkapa. Karibu sana, hii ndio Simba katika michuano ya kimataifa, hii ndio Simba katika michuano mikubwa, na hii ndio Simba inyeweza kufanya comeback. Wanafunga bao la pili. Fadlu Davids ananyanyuka na kushangilia.
Anakataliwa Kamaldin Taifu. Wanakaa vizuri sana Masud, Deborah Fernandez tena Jean Charles, Jean Ahoua, Jean Ahoua, Jean Ahoua, Jean, nafasi tena Ateba! Ateba, Ateba! Leonel Mbida Ateba! Mnyama anaamka tena, mnyama anarudi tena. Leonel Mbida Ateba anakwenda kupigia msumari mwingine, mkuki mwingine, sumu nyingine, anaambia twendeni, rudini ndani. Ngoma anaambia rudi mwanangu. Fadlu Davids mkali, mashabiki wanashangaa. Yuko pale chini Jean Charles Ahoua. Fadlu Davids akiwa haelewi Leonel Ateba kipi ambacho kimetokea. Tazama Deborah Fernandez Mavambo alimwekea ile, akamwekea vyema Jean Charles, akawa anapambana na Thierry Manzi, akampa tu mwanae Leonel Ateba, akausindikiza ndani ya kamba, ukaenda mpira ule katika zile net za Ahli Tripoli. Na kilichoendelea, tazama Thierry Manzi alikuwa anachekechwa tu kuna huko, atafanya nini peke yake kulinda kile ambacho pengine ametumwa kutoka kule Tripoli, parefu mno, kilomita ambazo amesafiri 7862, lakini akainua mashabiki wa Simba Leonel Ateba na kukwamisha ule mpira katika zile net. Simba ni wababe mno, Simba ni wakali mno, Simba wanaadhibu watu hapa. Pumzi ya moto ikiwa inazidi kuwaunguza Ahli Tripoli. Haya, hiyo ndo ile ambayo goli alilokwenda kufunga Leonel Ateba wakati anapambana Jean Charles. Tazama, nikaambiwa hapana, wakati inatolewa hiyo pasi kwa Leonel Ateba alifunga lile bao, lakini pengine tafsiri ya mwamuzi katika mchezo huu, wakati Movi inakwenda mpaka mpira unawekwa ndani ya kamba, inaonekana pengine hakukuwa na shida yoyote. Wamepiga kambi Ahli Tripoli walipo Simba, inanyanyuliwa tena juu juu, wanakataa, wanaondosha kwenye hatari. Balua, Edwin Balua, safari na muziki, Simba ya moto, wanaondoka Simba. Edwin Balua, Balua, Balua! Edwin Balua, pumzi ya moto, tanuri la moto linarudi pale pale. Safari ya kuzimu kwa Ahli Tripoli. Afrika inaona, Afrika Mashariki inatazama, Tanzania inaona, Dar es Salaam inaona, Tripoli inaona, UNAF kaskazini mwa Afrika inatazama. Sand Masud haelewi. Benjamin Mkapa ikiwa inatawala. Simba katika level zake za kimataifa, Simba katika anga zake za kimataifa, Simba katika utambulisho wa michuano ya Afrika, Simba katika michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika. Edwin Balua ameingia kipindi cha pili, ameambiwa nenda kafanya hivi na kocha Fadlu Davids. Simba wanaandika bao la tatu. Simba mnyama mkali anaandika bao la tatu. Hakuna shaka ya aina yote. Dakika tatu ambazo zimesalia, kipi ambacho wanaweza kufanya Ahli Tripoli zaidi ya kupeleka salamu?